Ngoja niwakumbuke.
Eh.
Alifuatwa na dada Kefren.
Eh, Kefli.
Aliyetangulia yupo tena, niliyemfuata mimi anaitwa Laki Nyumbani Vingile.
Eh.
Ni zamani ndugu yangu, ni miaka tangia mara ya mwisho kuona naye, niliona naye Dar es Salaam.
Eh. Eh. Eh.
Nilifika mpaka huko Dar es Salaam na tukaachana naye, akaenda kusoma.
Mm. Mm.
Wakati huo anataka kwenda sasa kusoma huko nani.
Mm. Wakati wa
Da alikuwa karani wa kwenye nani, wa kwenye shule ya secondary Songea, ndio akapata nani tena ya kwenda kusoma huko, ndio akaenda Ulaya. Mimi nilikuwa bado bado kidogo, lakini nimeshagazeeka ndugu yangu.
Mm. Mm.
Nimeshagazeeka.
Mhm.
Nilikuwa bado bado, lakini nimeshagazeeka. Hatujawasiliana, sijawahi kumuona, namsikia tu,
Mm. Mm.
namsikia tu yuko kule.
Mm.
Kwa hiyo mara nasikia vidole imekatwa kwa ajili ya kukatwa, sijui kwa ajili ya mali yake ambayo wakati huo nani huyu alikuwa na George Bush walikuwa napigana na Saddam, ndio walikamatwa sijui na machombo yao, ndio akakatwa vidole.
Mm. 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 Mm.
Walikamatwa wengi wa Tanzania, lakini sasa nasikia tu, sijawahi kumuona hadi mpaka leo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi ambao tuko huku siwezi kusema kwamba sijui atakuja yuko hai, sijui atakuja yuko. Hii ndio naisikia, sijawahi kuisikia.
Mm.
Ndio naisikia sasa hivi, sijawahi kuisikia mahala popote.
Mm.
Hajaoa, hajaoa kabisa, hajaoa kabisa.
Mm. Mm.
Alienda kusoma huku, hajaoa.
Mm.
Wazazi walifariki, yeye ameshaenda, mpaka wale hajafika huku huko huko kabisa kwa haki yangu kabisa kale yote yote kabisa, hajafika hapa wala hajaonekana wala nasikia tu yuko huko huko, kurudi huku Tanzania.
Eh. Yaani hakuonekana. Mm.
Mimi niliposikia, yani kuambiwa na watu ambao walikuwa walimuona huko Dar es Salaam,
Mm.
niliambiwa ndugu yako yuko kule, hao ndio wanaitwa madokta bingwa.
Mm.
Sasa nikajaribu kumuuliza sasa, yeye huko atakuja siku gani kuja nyumbani?
Mm. Mm.
Baba hayupo, mama hayupo,
Mm.
kaka yake hayupo, kuna wandugu wengi hawapo, wote mababa wote hawapo, lakini hajaonekana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa wakabaki kusema kwamba sijui atarudi, sijui atarudi, takwenda kwenda kumwambia
Mm.
hadi mpaka wale baba sijawahi kumuona wala sura yake ndio nimeiona hapa, huyu hapa ni yeye kabisa. Wazazi walimsomesha, wazazi ndio walimsomesha, alisomea hapa, baadaye akaondoka hapa, akashinda hapa, akaenda kusomea Musoma, kusoma secondary ya Musoma, sijui inaitwa shule gani ile ya mjini.
Ehe. Mm. Mm. Soma tena. Eh.
Yani ukifika
Eh.
katika kiwanja, kwa sababu nilienda kupeleka matumizi. Ukipita Musoma basi unafika kwenye kama kwenye stendi ya nani kwenye haya yana kwenye ndege Sasa ndio unakaa tunaangalia hapo kama unakwenda Malita huko.
Uwanja wa ndege. Eh.
Sasa ndio nilikuwa nasoma.